Inatokeaga hiyo kwamba familia wanaweza kuwa kwamba mnaweza mkajikuta mmezaliwa watano wanne, lakini hamuelewani, au unakuta mtu mmoja anaibuka anakuwa anamuonea wivu mtu mwingine. Sasa mwisho wa siku anatumia kigezo fulani cha kutaka kumwangusha mtu fulani kwa namna fulani, lakini kigezo kile kinaonekana kama kinakiongelea kwa uzuri, kumbe kile kigezo ni kibaya kenye lengo la kuangusha mtu, kwamba ni kwamba anaongea hila. Ninaposema hila, maana yake ni uongo unaofanana na ukweli. Mara nyingi mimi napenda kuweka vitu wazi, ukweli. Yani sipendi kusimama nyuma ya mgongo wa mtu, yani kwamba kujificha, yani namwambia mtu ukweli ili aje, kwa sababu sio watumishi wa Mungu, lazima tuseme kweli. Sisi ndio watu wa mwisho. Sasa sisi na sisi tukiwa tunapindisha pindisha ukweli, inakuwa mwisho wa siku sio nzuri.
Namba yake ya simu unayo
Namba yake ya simu ninayo, kwa sababu yule ni mwimbaji. Kwa hiyo wachungaji kama sisi lazima unakuwa na namba zake katika yale matamasha ya msingi au matukio ya msingi, watu kama leo unawaalika. Watu mpigie simu tuone kama atapokea.
Beatrice?
Beatrice Mwaipaja.
Mtazamaji, ni kwamba nipo na Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi. Anampigia simu Beatrice Mwaipaja tuone kama atapokea simu. Hebu tusikilize.
Inaita, naona simu inaita. Tuone kama atapokea.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Tuseme asante kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima, tumeiona siku ya leo. Na hapa aliyoko mbele yako ni mtumishi wa Mungu Nabii Frank Mchomvu, anakwenda kuzungumza kuhusu mambo ambayo yanaendelea kwa sasa. Nadhani kila mtu anaona mambo ni mazito kweli kweli mtandaoni. Hii ni baada ya mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania ambaye anaitwa Beatrice Mwaipaja alizungumza mambo mazito kweli kweli kuhusu ndugu yake Martha Mwaipaja. Lakini pia kuna binti anaitwa Sister Joan, naye bwana ndio aliamua kulipua bomu zito kweli kweli. Alizungumza mambo mengi yaliyojificha kwenye familia kidogo, lakini nikaona nije hapa nizungumze na mtumishi wa Mungu Nabii Frank na yeye azungumze. Je, ni sahihi kuzungumza ama kuweka wazi mambo ya familia yanayowasumbua ama sio sahihi? Sasa mtumishi anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania. Mtumishi wa Mungu Nabii Frank Mchomvu, habari ya uzima?
Salama salama. Zako wako.
Njema kabisa. Huduma inakwendaje kanisani kwako?
Mungu anasaidia, tunaendelea vizuri kabisa. Mungu ni mwaminifu sana.
Nimekuja kwako tuzungumze, mtumishi wa Mungu Nabii Frank sauti ya radi. Labda unaonaje, ni sahihi kabisa mtu kuzungumza mambo ya kifamilia hadharani kabisa?
Kwa nini mama anasahaulika? Labda ni kwa sababu fulani. Kwa mfano mimi nikikutolea mfano mmoja, mimi ninaye mtu ambaye yeye ana mama yake, lakini huyo mama yake huyo, unanisikia vizuri? Huyo mama yake kipindi ambacho yeye anapata matatizo, mama yake ndiye anayemwambia kwamba hivi, na bado utapata sana nini matatizo, nitahakikisha majini haya yatakuingia wewe na yatakutesa zaidi. Huyo mama mzazi anamwambia mtoto wake, mama huyo, unanielewa vizuri eh? Mtoto akarudi akajishusha kwa mama yake,
Alijishusha.
akajishusha kwa mama yake, akamwambia mama, naomba unisamee kama nimekukosea sehemu yoyote, basi mamangu unisamee, mimi mwenzio nateseka, napata shida. Maana huyo binti alikuwa kukaa na mwanaume hawezi, kwa sababu yani amefanywa uchawi katika malango ya kizazi. Muona, amefanywa uchawi mkubwa sana, hata kazi yenyewe kufanya hawezi. Anamuomba msamaha mama yake. Mama yake anasema, bwana, mimi sijui, sina uwezo huo. Wewe si unajifanya mjanja, si unaenda mjini, mjini wewe utaishi wewe mjini. Muona, akifanya kazi akapata hela akimtumia mamake, mamake ile hela anamrudishia kwenye simu.
Yaani wewe unatuma hela 50,000, unashangaa 50,000 imerudishwa kwenye simu. Yaani ndio alichokuwa anafanyia, anarudishiwa 50,000 kwenye simu yake. Akituma 30 anarudishiwa 30. Nini anasema sitaki hiyo hela. Nani alikuambia mimi nataka hela yako? Huyo mama. Sasa yule binti katika kuhangaika, amehangaika kwa waganga, kashindwa kupona, akaenda kanisani. Alivyoenda kanisani akaombewa akapona. Alivyopona yule mama akasema kabisa, tumekutoa katika ukoo wetu, na akaenda kuita vikao kwenye familia. Familia ikasema tumemtoa katika ukoo wetu kwa sababu sisi sio Wakristo. Yeye huyo ameenda kwenye Ukristo kwa nini? Wakati alivyokuwa katika dini yake wameshindwa kumsaidia. Mwenyeelewa vizuri? Wameshindwa kumsaidia. Lakini baada ya kushindikana kote na kwa waganga, anarudi anakuwa Mkristo kwa kuombewa, akapona, matatizo yameondoka, akaona bana, ngoja nisimame hii sehemu ulionisaidia. Wanamwambia tunakutoa kwenye ukoo kuanzia leo, wewe sio wa ukoo huu. Yaani upande wa mamake hawamtambui, atumie tu jina la upande wa babake na wala asikanyage kwa ndugu yoyote wa mamake. Jamaa, mnaona mambo haya? Yule binti akaja akapata ujauzito, mwanaume kampeleka kwao, wamekataa upande wa mama, hawataki na hela wamekataa na chochote wamekataa. Haya, kapata ujauzito, kipindi ajifungua anatoa taarifa, jamani, mimi naumwa, nimelazwa, kuna kufa. Jibu alilopewa na wazazi na huyo mama yake pamoja na mama zake wadogo kwamba hivi, hata ukifa leo kufa. Kipindi hicho mtu amevimba operation, anashonwa, ina mshono unafumuka, unanyelewa? Wanarudia tena kushona, mtu amevimbiana hospitalini mwezi moja na nusu yuko hospitalini na mtoto wake amefariki, amekosa mtoto, wanamwambia kufa na wewe bado wewe unatakiwa ufe. Unanyelewa vizuri mpaka hapo? Unanyelewa vizuri mpaka hapo? Sasa yule mtoto akapambana, mtoto wa kwanza akakosa, akaja mtoto wa pili napo akakosa. Time inayofuata yule mtoto akakazana maombi vizuri. Bahati nzuri Mungu akamjalia akaja kupata nini? Mtoto. Akapata mtoto wa kwanza, akapata mtoto wa pili. Unaona? Akapata mtoto wa tatu.
Wakati huo wale wawili wameshapoteza huku nyuma,
Ameshapoteza huko nyuma. Kipindi hicho amekaza kwenye ulokole. Kapata mtoto wa kwanza, kapata wa pili, kapata wa tatu. Kupata wa tatu, yule mama karuka kichaa. Yaani kidogo kama anajielewa, kidogo kama hajielewi.
wanasema vimeanza.
Vimeanza. Sasa nani wa kumhudumia? Na wale ndugu hawataki kumuona kule hata kukanyaga. Umeelewa? Amechukua amesema bwana, ngoja mimi yule mama yangu, ngoja niandae tu nauli niende akaongea na mwenzie. Wakaandaa kama 350,000. Yule binti akaondoka akaenda kule na hela. Kwenda kule kufikia kule ili amuuguze mamake. Kafukuzwa na mamake, kamwambia toka. Hao watoto umewapa, alienda na watoto wake, anamuuliza watoto umewapata wapi? Tumbo lako hili umezaa wewe? Wewe umezaa wewe? Katukano na matusi na kufukuzwa juu, toka. Sasa kesho na kesho kutwa mama anaendelea kuwa kichaa, hamna mtu wa kumtunza. Hapo huyo binti labda kaisha kuwa superstar, yuko juu. Hivi lawama wewe utakayemuona mama yake tu pale kwamba yuko anagaragara chini anaombaomba hapo, hizo lawama utamletea nani? Utaanza kumlaumu kwamba yule binti jamani amekuwa superstar, amefika kimo hiki, hamwangalii mama yake, hamtunzi mama yake. Hivyo wewe unajua matatizo aliyopata yule binti? Au unajua situation aliyopitia? Kwa hiyo mambo ya familia yaacho kama yalivyo, asiwekwe kwenye mitandao. Yawekwe kwenye mitandao yale mambo ambayo yanajenga, sio kubomoa. Kwa sababu mtu mpaka anafika hatua ile na anasaidia watu wa kawaida, na huku kwingine asaidii, na hakuna mtu aliyethibitisha kama kweli asaidii. Lazima kunakuwa na sababu. Sasa yeye huyo ndo alitakiwa amuite ndugu yake wakae karibu, amuulize sababu ni nini bwana, huyu ni mama yetu, tufanye 1 2 3. Lakini akisema kwamba hajui, sio akisema ni nini na nini, huo ni uongo. Huo ni uongo. Mimi cha kwanza namuona huyo muongo, hiyo ni namna fulani ya kuendeleza tu chuki. Kwa hiyo mwisho wa siku namna hiyo tukiendelea watu wote duniani tukafanya hivyo, kwa hiyo dunia itakuwa sio sehemu salama ya kuishi. Maana yake itakuwa ni sehemu ya machafuko. Kwa hiyo lazima tujue jinsi gani ya kudhibiti matumizi ya mitandao, ikiwemo mojawapo ni hilo tatizo la kuweka wazi vitu ambavyo havijengi.
Mara nyingi vinabomoa na vinaleta uadui.
Kwani haya mambo ambayo yamezungumziwa, ina maana kwamba haya mambo hayajengi?
Haya mambo mimi naona hayajengi. Cha kwanza, hivyo vitu aliyevizungumzia ni ndugu anazungumzia vitu vinavyohusiana yeye na ndugu yake. Lakini mimi kwa upande wangu ninaona hiyo haijakaa vizuri. Labda wana tofauti zao wenyewe ambazo sisi hatuzijui. Labda mtu na dadake wana tofauti, kwa sababu kwenye familia inatokeaga hiyo kwamba familia wanaweza kuwa kwamba mnaweza mkajikuta mmezaliwa watano wanne, lakini hamuelewani, au unakuta mtu mmoja anaibuka anakuwa anamuonea wivu mtu mwingine. Sasa mwisho wa siku anatumia kigezo fulani cha kutaka kumwangusha mtu fulani kwa namna fulani, lakini kigezo kile kinaonekana kama kinakiongelea kwa uzuri, kumbe kile kigezo ni kibaya kenye lengo la kuangusha mtu, kwamba ni kwamba anaongea hila. Ninaposema hila maana yake ni uongo unaofanana na ukweli. Kwa sababu unajua kiwango cha mtu unayemuongelea na kiwango cha kwako wewe ni vitu viwili tofauti. Yule mwenzio ashapata jina kubwa na yuko juu zaidi ya kwako wewe. Kutengeneza jina kwenye mitandao ni kazi. Muona kwamba ametumia program gani, amepiga masafa marefu akiwa anaimba, akiwa anajishusha, akiwa anajinyenyekesha, amepita kwenye shida, kwenye tabu, ametengeza jina mpaka amefika pale watu wanamheshimu. Sasa kwa jambo kama hilo ni la kumbomoa, kwa sababu watu tena wanaanza kuona huyu mtu kama ndio yuko hivi, muone basi ana matatizo moja mbili tatu, lakini bila kujua kwamba kila familia inakuwa na matatizo yake. Unaona, leo hii unaweza kukuta mama akawa na matatizo kama hayo, lakini ukakuta siku nyingine baba ana matatizo kama hayo. Umeona, ndio iko hivyo. Kwa hiyo unaweza kukuta
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.